Ni kuwapa vijana uelewa mkubwa baada ya ule uelewa wanaopokea kwa walimu, lakini pia wajipime wenyewe mbele ya walimu. Hii ni debate ndogo ya maendeleo, ndio maana mada zetu nyingi zinalenga maendeleo, kama mada ambazo zimepita nyuma kwamba yapi matarajio ya vijana hususani wanaosoma mashuleni. Tukaambizana hapa, mwingine anasema mimi nawaza niwe daktari, lakini tukawa tunahamisha hamisha mada kwamba kuna mwingine kipindi yuko shule ya msingi asema mimi nataka niwe daktari, akifika sekondari nia inabadilika, sema bora niwe polisi, maana naona watu wanaonelewa onelewa sana, polisi wanapigwa virungu nini. Akifika tena sekondari yuko form 6 asema hapana, nilichowaza sasa hivi mimi niwe rubani. Kwa hiyo yote hayo ni matarajio ya vijana, kama vile ambavyo sisi pia wananchi wa kawaida tunakuwa na matarajio mbalimbali. Unakuta kipindi unatafuta riziki unasema Mungu nijalie mimi ninunue ndege kabisa, yani unakaa unaomba Mungu nijalie ninunue ndege, lakini baadaye ukiwa peke yako chemba unawaza sana, hasa mimi hata basikeli siwezi kuendesha, hii ndege itakuwaje? Ah, Mungu bora unipe pikipiki tu. Lakini baadaye tena ukiangalia ajezi zinazotoka sema, ah, Mungu bwana, kwenye riziki yangu mimi pikipiki usinipe, bora ukinipa gari. Kwa hiyo nia huwa zinabadilika kulingana na maisha jinsi yanavyokwenda, na ndio maana tunasema mwanadamu aliyoko sawasawa ni yule ambaye anakuwa na nia kila wakati, yaani hata iwe ni nia ovu, lakini ipo ambayo inaweza ikabadilisha kutoka kwenye uovu kwenda kwenye nia njema. Kwa hiyo tukienda kwenye jambo letu hili, tunapenda iwe kwa mfumo wa debate mada yetu hii ya leo, ili tupimane uwezo, lakini natija yetu kubwa tunategemea sana michango pia ya walimu. Yaani wanafunzi tutachangia kidogo, lakini sana ni walimu, ili kuonyesha ule ufanisi, thamani ya elimu kwa jamii, kuepuka na janga hili la umaskini, kwa sababu imani yetu sote, elimu haswa ndiyo yenye vyanzo vizuri vya mabadiliko ya maisha yetu. Yaani bila ya elimu hatuwezi kuwa na mafanikio. Hili hakuna mtu ambaye anapinga. Uongo kweli jamani? Ehe, sasa kwa kuwa tuko pia kwenye sekta hii ya elimu, lazima tuwatangazie wenzetu wasiotaka kusoma, tuwaonyeshe kwamba ili waepuke na umaskini waliokuwa nao wanatakiwa wasome, ili wajue mbinu ya kumshambulia adui umaskini. Karibuni walimu.
Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni tapointi baadhi ya wanafunzi au tutatumia njia ya kunyosha vidole. Tutakupa fursa, utazungumza, utatoa hoja zako. Baada ya hapo tukimaliza tutarudi kwa meza za walimu. Baada ya hapo tutamaliza na meza kuu. Lakini kikubwa, wakati unataka kuchangia mada, hakikisha unataja mada yetu au mdahalo wetu wa leo. Baada ya hapo ndo unaanza kuchangia nini mada.
Kwa majina naitwa Hussein Idi Mohamed, ni kaka mkuu wa shule ya sekondari Kideleko. Mbele yenu nipo kusapoti mada inayosema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikuomboa dhidi ya umaskini? Mimi nasema ndio, kutokana na dondoo zifuatazo. First, elimu humsaidia kijana kuondoa ujinga. Najua watu wengi ambao tumekuja kutafuta elimu kwa sisi hapa tulipo, kuna vitu vingi ambavyo tumevijua ambavyo tulikuwa hatuvijui, yaani tulikuwa na ujinga navyo, ila tulipofika hapa tumepata elimu juu ya hivyo vitu. Sasa ujinga ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtu akawa na umaskini ndani yake. Kwa hiyo elimu inamsaidia kijana kujiondoa ndani ya ule ujinga, ambao baada ya ujinga huo kumuondoka, ana uwezo wa yeye kujitambua na kupata mafanikio na kujiondoa dhidi ya umaskini. Ya pili ni kumsaidia kijana kujitambua. Baada ya ujinga ule kuondoka kwa elimu aliyoipata, moja kwa moja kijana huyo anaelekea kufanya nini? Kujitambua. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kijana kujiondoa dhidi ya umaskini ni yeye mwenyewe kujitambua, kwa sababu bila kujitambua hamna kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya kikaeleweka. First of all, ujitambue. Ukishajitambua Vitu ambavyo utakuwa unavifanya utakuwa na ujuzi navyo. Na jambo la mwisho kabisa ni humsaidia kijana kupata ujuzi. Kama tujuavyo katika maisha ya sasa hivi, kuajiriwa ni jambo ambalo natakiwa utumie nguvu nyingi sana, yaani uhaso sana ili upate kuajiriwa. Lakini iwapo wewe una elimu juu ya jambo fulani, una ujuzi ndani yako, moja kwa moja wewe una uwezo wa kuutumia ujuzi ule kujiondoa dhidi ya umaskini ambao unao, kwa sababu tayari wewe ni mtu ambaye umeelimika, umeondoa ujinga, umejitambua na una ujuzi ndani yako. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu vinaweza vikakuongoza wewe kwenda kuondokana na umaskini. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kaka yetu mkuu katufungulia, atakayefuata ni Asia Juma Iyaka. Asia Juma Iyaka kama dada yetu mkuu, na yeye atakuja kutufungulia.
Nimekuja hapa mbele kuja kutetea mada yetu inayosema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini? Kwanza elimu, tunaposema elimu, elimu ni ujuzi na unaoambatana na utendaji. Hivyo moja kwa moja tunajua kabisa au tunaona kabisa msaada wa elimu au umuhimu wa elimu. Elimu inatusaidia, mtu anapokuwa na elimu inampelekea mtu anaweza kujiajiri mwenyewe au anaweza kuajiriwa. Mtu anapokuwa na elimu anaweza kujiajiri mwenyewe kivipi? Tuseme mtu kama vile labda mtu ni daktari au ni mwana arts, mwana sanaa, anaweza kujiajiri mwenyewe kwa kufungua, kwa kuanzisha kituo au vituo vya kuweza kuwaleta watu, kuwafundisha ili kufanyaje, kujipatia kipato. Na tunaposema elimu ni chanzo cha kuajiriwa, mtu anapokuwa na elimu, wewe unapokuwa huna elimu huwezi ukaajiriwa, lakini mtu anapokuwa na elimu ni rahisi kuajiriwa kwa sababu anakuwa na ujuzi unampelekea kuajiriwa ili kufanya jambo kwa ufanisi. Na mada nyingine kabisa ya mwisho, elimu ni chanzo cha maendeleo ya nchi, kwamba nchi inapokuwa na wasomi wengi au nchi inapokuwa na watu ambao wana elimu ya juu, sayansi na teknolojia, inapelekea nchi kukua kisayansi na teknolojia, kuanzisha vyombo mbalimbali mbalimbali ambavyo vinapelekea kuendelea na kukua. Hivyo asanteni.
Kwa majina naitwa Shazir Asaf Karios. Niko mbele yenu kusapoti mada ambayo nasema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa kiumaskini? Elimu kweli kabisa ni suluhisho la vijana kujikomboa kiumaskini, kwa sababu ambapo kijana atapata elimu ataweza kujua haki zake na jamii yake. Mfano, endapo kutakuwa na namna yoyote ya unyanyasaji au ubaguzi katika jamii yake, kijana akaweza kupata elimu, anaweza kuelimisha jamii yake namna gani wafanye ili wapate kuondosha lile tatizo ambalo linaisumbua jamii yake, na yeye mwenyewe atakapojua haki zake ataweza kufikia maendeleo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kijana humwezesha kutatua matatizo yake kisomi. In how? Tunajua matatizo kaumbiwa mwanadamu, na miongoni changamoto nyingi sana vijana mara nyingi ndio wanapata matatizo mengi sana. Endapo atapata elimu, kijana ataweza kujua namna gani swala fulani nilitatue. Kwa mfano sisi wanafunzi au watu ambao tunapata elimu, sio ile elimu ambayo tunapata madarasani tunaenda wenda wao wanoso au wale ambao watu ambao wanasoma physics wataenda kukutana nao kule masuala ya current mtaani. Hapana, ile inakufanya wewe ni namna gani uweze mtaani kutatua matatizo. Unaweza kukutana na swali ambalo gumu sana, ukafikirisha akili yako ukatatua.
Hivyo hivyo ndio utapata ujuzi wa kwenda kutatua matatizo yako atakayokabili katika familia yako, katika jamii yako. Jambo la pili au jambo la tatu, kijana huweza kufanya matatizo yake kibinafsi. Watu wengi especially tuliokuwepo hapa ndani, vijana ambao tunasoma shule ya sekondari Kideleko, wengi wetu wazazi wetu ni wafugaji, wakulima na wanafani mbalimbali, wenda wajenzi, wahunzi na vinginevyo. Endapo atapata elimu, kwenye elimu sio lazima usome mambo ya physics, sio lazima usome mambo ya kemia au chemistry. Kuna sehemu ambazo wanatoa elimu special kuhusiana na masuala ya fani, masuala ya kilimo. Yaani hivyo pia unaweza kujua namna gani mbolea fulani nifanye nini, aidha landa wanashikaje au unafanyeje ili upate lula ambayo imenyooka. Hivyo ndivyo kijana anaweza kufikia maendeleo yake. Pia kijana humwezesha kupata fani ambayo itakayomwezesha kwenda kufikia maendeleo katika jamii yake. Fani ziko mbalimbali, mfano seremala, ujenzi. Hizo zote ni fani ambazo watu wanaweza kuzipata na kwenda kufikia maendeleo yao. Tunajua kijana au mtoto anapozaliwa anakuwa kuna vitu ambavyo anapendelea. Kwa mfano wenzetu wazungu, mtoto anapozaliwa tu labda yeye anafanya ya kuendesha magari au anapenda sana magari, anapenda sana udaktari, kuna vifaa anamwekea, anakuwa anachezea, wanajua mtoto huyu tumfanyie kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani ili apate kufikia maendeleo yake. Hivyo hivyo wewe ukipata hiyo fani ambayo unaipenda, mfano mimi napenda fani ya ujenzi, ukipata ile fani utajua namna gani naenda kufikia maendeleo yangu kupitia fani hii. Tofauti na mtu ambayo kakaa anafanya ujenzi alafu yeye hilo swala hana nini, hana elimu nalo, ataharibu kazi ya watu na atapata lawama nyingi sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Nahda Muhammad Osman. Nipo hapa kutetea mada kama inavyosema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa na umaskini? Nakubali kwa kusema elimu kwa kijana inatuondolea kwanza watoto wa mitaa, yani vijana wa mitaani au tuseme watoto wa mitaani. Hamna mtu aliosoma aka anafanya kazi za uhuni, tuseme watoto wa mitaani. Yani huwezi kukaa mtaani tu ukasema mimi mtoto wa mtaani labda yani unafanya kazi maalum, hapana. Kuna watoto wa mitaani unaunganisha, kuna vibaka, wizi, ujambazi hapo hapo. Kwa hiyo kijana inamsaidia akipata elimu anajiondoa na nanilii shughuli hizi mbovu au kazi mbaya kama hizi wizi, ujambazi nini. Nyingine vijana inamsaidia kijana kuishi katika ndoto yake. Kuishi katika ndoto yake ina maana bila elimu hamna maendeleo. Kwa akisoma anapata ajira, akipata ajira anaweza kusaidia kuishi katika ndoto yake. Labda mimi ndoto yangu ni kuja kuwa na nyumba yangu kubwa, kusaidia watu walemavu, yatima, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamsaidia kijana kuishi katika ndoto yake. Tunapoendelea ndoto ni malengo au matarajio ya baadaye. Baada ya elimu mtu anatarajia kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo kila anachokitimiza na kuishi kutimiza labda malengo yake ya nyuma kabla hajapata elimu, ile ndo ndoto. Asanteni kusikiliza.
Naitwa Holaho Ali mtoto wa Saidi. Nipo hapa mbele yenu kutetea mada ambayo inasema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini? Kwangu mimi nakubali kwa pointi zifuatazo. Pointi ya kwanza, elimu ndiyo chanzo cha fani zote ulimwenguni. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akatenda jambo lolote bila kuwa na elimu. Tuchukulie mfano wewe hapa Huwezi ukaenda mahali popote ukafanya kazi yoyote bila kuwa na elimu. Jambo la pili, elimu inamfanya mtu kuwa mbunifu. Kwa mfano, tuchukulie sisi hapa tulivyomaliza darasa la saba hatukufaulu wote. Kuna wengine walifeli, lakini wale waliofeli haikumaanisha kwamba kufeli kwao ndio sababu ya wao kufeli kimaisha, kwa sababu wana elimu. Jambo lingine la tatu ni kwamba elimu inatusaidia sisi kuwa viongozi wazuri. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu elimu, Hedigeli wetu ametuambia kwamba ni ujuzi ambao unaambatana na utendaji. So huwezi ukawa kiongozi ambaye unaongoza watu pasina elimu. Tukiangalia mbele ya hapa tuna viongozi wakubwa, na hawa viongozi wote tunashirikiana nao. Haimaanishi kwamba kuna kiongozi hapa amekuja from nowhere bila kuwa na elimu. Wote hawa wamesoma. Kwa hivyo elimu hii hapa ndio imewafanya wao kuwa hapa mbele. Kama si elimu, wao wasingekuwa hapa. Pointi yangu ya nne, elimu ni chanzo cha mapato ya mwanadamu. Tukiangalia mtaani tuna watu wa aina mbalimbali, lakini mimi kama mimi huwa ninapenda kuwaweka watu wa aina mbili. Tuna tajiri na maskini. Ukija katika mada yetu inazungumza, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini? Neno umaskini ni ile hali ya mtu yoyote kukosa mahitaji yake muhimu kama chakula, mavazi, malazi na makazi. Kwa hivyo mapato mengi yanapatikana kutokana na elimu. Huwezi ukafanya biashara wewe kama haujui hesabu ya kuhesabu hela. Kwamba mimi nimekuja dukani, wewe unauza karanga, eti ninakwambia nipe karanga za 200, ninakupa 1000, unanirejeshea 1000. Hata siku moja biashara yako haiwezi kaendelea. Kwa hivyo kila anayefanya biashara, kila anayetafuta hela anatumia elimu. Mimi ya kwangu ni hayo. Asante meza kuu kwa kunipa nafasi hii, na asante wanafunzi wenzangu kwa kunisikiliza. Asanteni.
Kwa jina naitwa Neema Celestine Rujan. Kutokana na mada yetu inayosema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini? Nina dondoo mbili. Dondoo yangu ya kwanza, elimu ni ufunguo wa maisha. Kivipi? Kwa sisi vijana sasa hivi, kama ukipata elimu inaweza kutusaidia. Kuna ukeketaji sasa hivi katika vijiji vyetu. Kwa hiyo tunaishi vijijini, kuna ukeketaji. Kwa kupata elimu inaweza kutufanya sisi kukataza wale wanaoendeleza huo utamaduni kuachana na hilo swala. Pia kuna vijana ambao wanavuta bangi kwa sasa hivi, wanafanya hicho kitu kwa sababu hawana elimu. Ila kwa sisi tukiwa na elimu tunaweza kuwaelimisha wale vijana ambao hawana elimu ili wabaki kwenye njia iliyokuwa sahihi. Pia vile vile elimu ni chanzo cha maendeleo ya nchi. Kwa kupata elimu inaweza kutusaidia sisi kama vijana. Kwa sasa hivi ajira ni chache sana kutokana na mambo mbalimbali, ila kwa kupata sisi elimu inaweza kutusaidia Kuanzisha sekta mbalimbali. Kwa mfano, nikisomea ualimu, naweza nikienda mtaani sijapata ajira, nikiwa nasubiria ajira, naweza nikaanzisha tuisheni ambayo inaweza mimi kunipatia kipato cha kuendeleza maisha yangu. Asanteni.
Mada yetu ya leo inasema elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini. Mimi nasema ndio kwa pointi moja, kwa sababu kijana akishakuwa na elimu tayari, akishaenda katika jamii yake ataweza kujiajiri, afu atapata pesa au kipato ambacho kitaweza kumsaidia kujiepusha na umaskini. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rahma Idrisa Frenki. Nimekuja hapa kutetea mada inayosema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa katika umaskini? Ndiyo. Na hoja na dondoo moja. Nasema mtu akiwa na elimu anaaminika katika jamii, kwa sababu mtu akiwa na elimu akienda mitaani huwa anaaminika kwa vitu anavyofanya, kwa sababu anajulikana na elimu. Asanteni.
Naitwa Angel Allen Malila. Nimekuja hapa kutetea mada yetu isemayo, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa kiumaskini? Kwa hoja moja nilokuwa nayo, elimu ni chanzo cha maarifa. Ukiwa na elimu unakuwa na ujuzi. Kwanza elimu ni ujuzi au maarifa aliyokuwa nayo mtu ili anaelimishwa ili kuondokana na ujinga. Ukiwa na elimu unakuwa na maarifa na ujuzi. Kwa mfano, mtu alikuwa na elimu anaweza kujiondoa katika matendo maovu kama vile uvutaji bangi na mengineyo, ambayo hayo matendo maovu ambayo yatapelekea kijana kuwa maskini, kupelekea kijana kuwa maskini kama hayo uvutaji bangi. Hivyo mtu akielimika anakuwa na maarifa kwamba hiki ni kitu kiovu katika jamii. Asanteni.
Sasa nimkaribishe brother yangu au engineer shule, brother Lifetime Mhando, aweze kutupa kile ambacho anaamini kupitia mada yetu hii ya leo.
Labda tu nijitambulishe upya. Naitwa Mwalimu Lifetime Mhando. Na vitu vichache tu vya kuchangia katika mada yetu inayosema kwamba je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini. Hii mada ukiitizama ni mada moja ambayo ni pana sana, inakuwa na vitu vingi sana. Nimejaribu kidogo kupitia maana ya elimu kwamba wengi tumejifunza waliopo form 3, form 4, form 2 hata form 1 kwamba elimu ni maarifa anayoyapata mtu, kwamba ukishapata maarifa fulani basi wewe unakuwa umepata elimu. Hilo liko wazi na kila mtu analifahamu. Tukifuatilia historia fupi ya nchi yetu ya Tanzania, tulitawaliwa na wakoloni wa aina mbalimbali. Kwanza walianza Waarabu, wakaja Wajerumani, lakini tukamalizia na Waingereza. Wao wakati wanakuja walianzisha elimu au kulikuwa na mifumo fulani ya elimu ambayo tunaita colonial education. Ni mifumo ambayo lengo kubwa lilikuwa ni kumpatia kijana wa Kiafrika vitu vikubwa vitatu ambapo tunaita 3 R's, kwamba reading, writing and simple arithmetic. Maana yake ni kwamba kijana aweze kujifunza kusoma, lakini kuandika na kuhesabu. Huo ni ujuzi wa awali kabisa au ni ngazi ya chini kabisa ya elimu, kwamba hata wewe ukianza darasa la kwanza chekechea, lazima utapewa vitu hivyo vikubwa vitatu: jue kusoma, kuhesabu na kuandika. Lakini hiyo hali ikaenda mpaka baada ya uhuru mwaka 1961 ambapo Tanganyika ilipata uhuru, baadaye ikaitwa Tanzania baada ya muungano.
Baadaye tukaja kufanya Azimio la Arusha, ambapo sera yetu ya elimu ilikuwa inatutaka, sawa, kwamba elimu ambayo atakuwa anapewa kijana asipate tu zile 3 R's, vitu vitatu, lakini pia aweze kupata maarifa yatakayomfanya ajitegemee yeye mwenyewe, ambapo ndo tukaingia kwenye sera ambayo inaitwa Ujamaa and Self Reliance, yani ujamaa na kujitegemea. Hali hiyo ikaenda miaka yote, lakini kutokana na utandawazi, hali ya maisha kubadilika, kwamba mbali na kujitegemea, elimu ambayo tukawa tunapewa ni elimu ya kutufanya sisi tuweze kutegemea, badala ya kujitegemea tuweze kutegemea, kwamba unaenda shule unapata elimu, baada ya hapo unasubiria kuajiriwa. Hilo sio lengo la elimu. Tupo hapo eh? Kwa hiyo ni kwamba siku za nyuma, ndio maana kwenye baadhi ya shule wakati wa ujamaa na kujitegemea kulikuwa na shule mbalimbali za ufundi, zile technical schools. Hata hapa shule kulikuwa na karakana. Lile jengo mnaloliona liko pale, lile jengo lile, ile ilikuwa ni karakana. Watu walikuwa wanafundishwa vitu vingi vya ufundi, mpaka watu baadhi ya masomo ya unesi walikuwa wanapata hapa hapa. Wanakuja jioni. Mzee wetu aliondoka Mnugu alikuwa ni mtaalamu sana wa kutoa hiyo elimu. Sasa naja kwenye lengo kuu la elimu ni nini? Lengo kuu la elimu ni kumfanya kijana aweze kupata maarifa. Ukipata maarifa, ukiyatumia vizuri, yatakupeleka mbele. Lakini ukienda tu kupata elimu kama elimu bila kuwa na maarifa, haitakusaidia chochote. Napenda kurejelea mifano kwenye nchi kama mbili au tatu. Kwanza nianze na nchi moja inaitwa India. Nchi nyingine inaitwa Egypt. Ni nchi ambazo ukifuatilia historia yake ni ya miaka mingi sana huko nyuma, lakini maendeleo yake yakoje mpaka sasa? Ni nchi ambazo bado ziko chini sana kimaendeleo. Je, utajiuliza wale hawapati elimu? Nikaja tena kwenye mfano wa nchi kama Switzerland, sawa, ile nchi kule ya Uswisi, sawa, ambapo wale ni wataalamu wazuri sana wa kuzalisha bidhaa ambazo zinatokana na kilimo, lakini pia na ufugaji, hasa maziwa, lakini pia wanatengeneza chokoleti. Na nchi nyingine mfano ni nchi kama ya Japani, ambao ni watengenezaji wazuri sana wa magari. Utajiuliza utofauti ni nini? Ina maana ukija Misri au Tanzania hatuwezi kutengeneza magari kwa vile hatuna elimu? Eti ni kweli kwamba hiyo ndio sababu kubwa? Hapana. Sababu kubwa ni kwamba inarudi pale pale kwamba maarifa ukishapata utakuwa na mitazamo. Kwa hiyo elimu ili iweze kukusaidia lazima, sawa, ikujenge kimtazamo. Utakuwa na sera zako wewe mwenyewe za kukufikisha mahala fulani. Kama utapata tu elimu kwamba basi nimeshapata elimu nasubiria kuajiriwa, elimu haitakupeleka mahala popote pale. Kwamba elimu ikupatie mtazamo chanya ambao utakufanya uweze kuwa mgunduzi, uweze kuwa mbunifu wa kuweza kufanya upate kitu kipya. Nilikuwa napitia baadhi ya vitu nikakutana na nikajaribu kutengeneza vitu fulani. Sawa, Kuna vitu fulani kama 10 hivi ambavyo ukishapata elimu ukawa na hivyo vitu lazima vitakusogeza mbele. Kitu cha kwanza nilichokuwa nakitizama ni kitu ambacho kinaitwa ethics. Unapokuwa unaenda shule kupata elimu, unatakiwa upate na ethics. Yaani elimu uliyopata, sawa, ikujenge kimaadili. Kwamba ukishapata elimu ukawa na maadili, basi lazima utaweza kupambana na hili janga la umaskini. Kwa mfano mzuri tu, unaweza ukakuta mtu kapata elimu lakini bado ni mhuni, bado anafanya vitendo viovu. Huyo mtu hawezi kupambana na umaskini. Lakini pia kuna kitu kinaitwa integrity. Integrity au kwa lugha nyepesi tuite tu ni unity. Unapokuwa unapata elimu, lazima ujaribu kushikamana na wenzio, kwamba lengo kubwa ni kupambana na umaskini. Tuna maadui wakubwa watatu, kwamba ni ignorance, disease and Na poverty. Kwa ni vitu vitatu: ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo ili kuweza kupambana, sawa, na huyo adui mkubwa ambaye ni umaskini, lazima tushikamane. Kumetokea shida, tushikamane, tusaidizane, tuweze kupambana. Lakini kitu cha tatu ni responsibility. Lazima uwe mwajibikaji. Ukisha kuwa na elimu ukasema sasa mimi ni wa kuamka saa 4, ni wa kuamka saa 5, ndugu yangu, huwezi kwenda popote. Lazima uwe mwajibikaji kwa chochote kile ambacho unakifanya ili uweze kupambana na umaskini. Unalima, fanya kazi kwa bidii. Ni mwalimu, fika shule asubuhi, fundisha kwa bidii. Ni mwanafunzi tayari unajua hiki ninachokipata nataka kupambana na adui fulani. Adui umeshamfahamu ni umaskini. Je, nifanyeje? Kuwa mwajibikaji, fanya kazi kwa bidii. Lakini kitu cha nne ni respect of laws and regulations. Sawa, eh? Respect of laws and regulations. Heshimu sheria na kanuni. Wewe tayari ni msomi, umeshapata elimu, sawa eh? Mtazamo wako ni kupambana na yule adui ambaye ni umaskini. Basi jaribu kuheshimu sheria. Kwa mfano, unakuta wewe unabeba mkaa, ni mkata mkaa mzuri tu, au ni bodaboda, unaendesha pikipiki yako bila helmet, ina maana unavunja sheria, eh? Utakamatwa, utapelekwa sehemu zile za hukumu kwamba utozwe faini. Ukishashikwa ile faini, ina maana unarudi nyuma, ina maana unajitia umaskini zaidi. Ile akiba ulioweza kuhifadhi kwa ajili ya kupambana na jambo fulani unaitumia, ina maana unatoka kwenye lengo la kupambana na umaskini. Lakini kitu kingine ni respect from majority of citizen by rights. Sawa, eh? Respect from majority of citizen by rights. Mheshimu kila mtu. Mheshimu kila mtu. Heshimu haki za kila mtu. Huyu ni mtoto, basi mheshimu kwa kiwango chake. Huyu ni mtu mkubwa, mheshimu kwa kiwango chake. Elimu ikisha kujengea heshima, basi utajikuta unakuwa sehemu sahihi. Lakini kitu kingine ni the love for work. Sawa, eh? Love for work. Penda kazi yako. Mimi ni kapenta, yani mimi ni seremala. Niheshimu kazi yangu, niipende. Sio basi mimi ni seremala, sawa, eh? Natengeneza vitu tu, kitanda siku mbili kimevunjika, siwezi kupata mteja tena, eh? Siwezi kupata kipato tena, eh? Natengeneza ukuta wa nyumba, kesho ukuta ni kama ule pale umeanguka, ina maana siwezi kupata tenda tena, eh? Si ndio hivyo, eh? Penda kazi yako. Wewe ni msusi, umeshapata elimu, elimu imenipa ubunifu, basi nifanye kitu fulani ili watu wakipende zaidi. Tumeelewana hapo, eh? Kama una kamgahawa kawe safi, sawa, kuwa mbunifu wa mapishi mbalimbali, sio kila siku ugali maharage, ugali ndondo, sawa, eh? Na maana wateja watakukimbia. Tengeneza biriani kidogo, sambusa za karanga na vitu vingine vingine, basi utajikuta unaenda mbele. Lakini pia the effort to save and invest, sawa, eh? Lazima uwe na jitihada za kuweka. Kwa hiyo wewe ukishakuwa na elimu kwamba napambana na umaskini, hali yangu ni ndogo, basi nifanye kazi, nihifadhi kitu, lakini niweze kuwekeza zaidi. Ukipata hela kwenye biashara fulani, basi wekeza hiyo hela, sio hiyo hela ndiyo ya kula. Utajikuta haufiki mahala popote. Lakini sehemu nyingine, the will to be productive, kuwa tayari kuzalisha. Kwamba mimi nina kuku, niwe tayari kuwazalisha wale kuku waweze au niweze kupambana na umaskini. Lakini kitu kingine cha msingi kabisa ni punctuality, sawa, eh? Tumekuwa hatupendi, hatuna mazoea ya kuwahi maeneo ya kazi. Fika mapema, fanya vitu vyako kwa wakati. Wewe ni form 4 kwa mfano, unataka kupambana na umaskini, basi shule fika asubuhi, fika kwenye mtihani mapema na ufanye vitu vyako kwa wakati. Kitu cha mwisho ni kwamba ni thank God for everything. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Katika shughuli zako zote unazofanya, basi mheshimu Mungu. Ndio maana hata shule tunafundishwa sana, elimu ya dini inapatikana. Lengo kubwa ni kukufanya uwe mtiifu kwa Mwenyezi Mungu. Naamini ukiyafanya hayo yote kupitia elimu ambayo umeipata, utaweza kupambana na umaskini kwa kiwango kikubwa. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Kama ambavyo nimetambulisha awali, Jina langu ni Mariam Saidi Chiga, jina maarufu ni Pili Chiga. Mimi ni mwanaharakati ngazi ya jamii, ni kiongozi, ni katibu wa Kideleko Kwanza. Yaani naweza nikasema vitu vingi sana kupitia mimi. Lakini yote haya ni kwa sababu ya mada yetu iliyoko mezani inayosema, je, elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini? Mimi nasema ni kweli kwamba elimu ni suluhisho la vijana kujikomboa dhidi ya umaskini, na si vijana tu, hata watu wazima ambao hawakupata elimu na sasa wamejitambua, wameamua kwenda kwenye elimu ya watu wazima, wanabadilika kutoka walivyokuwa awali na jinsi ambavyo watapata elimu, kwa sababu watakuwa wameingiza maarifa mapya. Kwa hiyo hii elimu ambayo tunaongelea hapa, kama alivyotangulia msemaji mwalimu, yani hii mada ni mada pana mno tukitaka kuichambua, lakini tukiipeleka tu kwenye ufupi wake kutokana na muda, elimu ni suluhisho la kweli kabisa, si kwa vijana tu, ila kwa binadamu wote kujikomboa dhidi ya maskini. Asanteni.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza. Mmechangia kwa umakini mkubwa, na zaidi na zaidi nimeona mabinti zetu kwa namna ambavyo wameendelea kuonyesha uwezo wa kujiamini pamoja na vijana wetu, lakini isitoshe nimefurahi sana michango ya walimu. Unajua hakuna mtu ambaye yuko juu ya mwalimu. Yaani kwa sisi wanadamu hakuna mtu ambaye yuko juu. Yaani mwalimu atabakia tu kuwa mwalimu. Yaani hakuna jina lingine unaweza ukampa. Kwa sifa ya mwalimu ipo na itazidi kuwepo. Ili mtu awe nabii lazima awe kwanza ni mwalimu. Si anatakiwa akafikishe ujumbe. Sasa si lazima asome, si ndio eh? Kwa hiyo unaona kwa namna gani tunatambua michango ya walimu. Lakini kwenye natija yetu ya leo inayosema je, mimi nisome kama mimi kama wale watu wangu wa mwanzo. Anasema je, elimu ni suluhisho la vijana kufanyeje? Kujikomboa dhidi ya Tumepata natija nzuri sana zinazoeleza kwanza nini maana ya elimu. Tumepata ufafanuzi wa kina kabisa nini maana ya elimu, lakini ni nani kijana tunayemtaja, mpaka ikafikia kwa utanuzi zaidi, ikaonyeshwa kwa namna gani mwanadamu sasa, ukiacha kijana, mwanadamu, ina maana wanadamu wote wenye sifa ya kuwa na haki na wajibu wa kusikilizwa na huduma zote zile za kijamii lazima apate nini? Elimu. Madamu akaeleza kuna wengine ambao kwa kweli ni watu wa makundi maalum ama mahitaji maalum, na wenyewe wanatakiwa wapate nini? Elimu. Kwa hiyo tumeona natija kwanza ya umuhimu wa elimu, lakini pia kwamba ina uwezo mkubwa mno wa kukabiliana dhidi ya umaskini kuliko silaha nyingine yoyote. Kwa kuongezea, na mimi binafsi nasema elimu kama elimu tunavyoiona kwa nyanja zote tunazozifahamu sisi ni silaha kubwa sana ya kukuza uchumi wa mtu mmoja, familia, ukoo, taifa kwa ujumla. Kwa nini? Faida kubwa ya elimu unapoitoa inaongezeka. Yaani hivi leo mwalimu yule katoa nondo kali hapa, ye mwenyewe pia akapata faida. Sisi katupa faida ambao hatujui pengine, lakini na yeye mwenyewe kapata. Lakini pesa unapoitumia inaongezeka ama inapungua? Kwa hiyo tunaona kumbe katika zile mijadala zetu zinazosema pesa na elimu kipi bora, unakuta elimu lazima iwe juu. Tunabishana tu kwa sababu lazima tubishane, lakini unaona elimu ndio inakuwa iko juu kwa sababu elimu haipungui unapoanza matumizi yake. Lakini pesa unapoanza kuitumia lazima ifanyeje? Ipungue. Lakini haitoshi, tukitaka kufanikiwa katika maisha yetu lazima tutambue thamani za wasomi. Yaani wasomi lazima tutambue thamani zao katika jamii yetu, ndio tunaweza kufanikiwa. Kwa sababu siku moja niliongea hapa kwamba mjinga hawezi kutambua thamani ya msomi, lakini msomi anatambua thamani ya mjinga. Tukajiuliza kwa nini? Tukasema mjinga huyu hajawahi kuwa msomi, halafu baadaye akawa mjinga, ila alianza kuwa mjinga halafu akawa nani?
Kwa hiyo anapomuona mtu mjinga anafurahi sana, kwa sababu anataka sasa ampe maarifa, anataka kumwekea vitu. Na ndio maana hata mwanafunzi unapomdharau mwalimu, mwalimu yeye anacheka tu. Hata kukuadhibu ni kwa sababu tu ipo katika kanuni, lakini anatamani hata asikuadhibu, anatamani akusogeze karibu. Unajua, mimi nilikuwa nakufundisha simultaneous equation, ukawa unaniona kwamba sina thamani kwa sababu mtaani huendi kuikuta, lakini badala yake hii simultaneous equation hata kama utakutana nayo kwenye mahesabu yako ya kifedha, lakini kule kukaa na kuitafakari hesabu hii hapa shuleni imekusaidia kutanua akili yako kuweza kufikiria mambo makubwa zaidi ya simultaneous equation. Sijui tunaelewana hapo vizuri? Kwa hiyo natija yetu muhimu tunasema kumbe elimu ina thamani kubwa sana kumkabili adui ujinga, kumkabili adui umaskini ambao ndio kilio chetu kikubwa, lakini pia adui maradhi. Kwa nini? Tunaona magonjwa mengi ya milipuko yanasababishwa na ujinga, si ndio? Kwa mfano ukiangalia ugonjwa wa kipindupindu bila kuchelewesha muda, sina kwamba ni ugonjwa unaosababishwa na uchafu ambao ni ujinga. Yaani wewe mwenyewe choo unacho nyumbani unashindwa kukirekebisha kiwe vizuri, ukienda upate maji ya kunawa ambao ni haki yako ya kimsingi. Kwa hiyo natija yetu muhimu kwa kumaliza mjadala huu ni lengo kubwa la kutambua thamani ya elimu kwa vijana wetu, thamani ya elimu katika maeneo yetu yote ambayo tunaishi, lakini vile vile kuendelea kuiunga mkono serikali pale ambako imesema elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa nini Mheshimiwa Rais ameona aongeze jambo hili la kusema hata kidato cha tano na cha sita? Ni kwa sababu kuu moja kwamba vijana wetu walikuwa wanatamani kuishia kidato cha nne, kama vile ambapo walikuwa wanatamani kuishia la saba walipokuwa wanaona kuna ada sekondari ikafutwa. Kwa hiyo wakaona sasa ujanja ni kuishia kidato cha nne. Kwa nini? Mzazi hana hela, mlezi hana hela ya kunipeleka kidato cha tano na cha sita. Hata kama mikopo serikali haiwezi kukopesha wanafunzi wote, wanafunzi ni wengi kuliko fedha za serikali za kukopesha wanafunzi hao. Kwa hiyo imesogezwa tena ili tupate ufanisi. Serikali ili ipate pesa inahitaji kuwa na wasomi. Sasa angalau tuwe na wasomi ongezeko la form 6, elimu bure sasa kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo nafasi hii tuitumie sisi kama ni ofa. Wale waliokuwa form 2 wakasema natamani tu ni feli form 4, waseme sasa ni muda wa kufaulu kwenda form 5 na 6 na mbele zaidi. Kwa hiyo niwaombe kwa nafasi hii ambayo tunafanya majadiliano katika mashule mbalimbali kuhamasisha vijana kutambua umuhimu wao wa kusoma, lakini jamii kutambua umuhimu wa kusomesha. Tushikamane chonde chonde kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kuiunga mkono serikali, kwa sababu fedha zinazotumika kuwalipia wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita ni fedha ambazo zinazotokana na ulipaji kodi kwa sisi wananchi wa kawaida, si ndio maana yake? Kwa hiyo tuzitunze kodi hizi kwa kuhakikisha tunazifanyia kazi. Tusiseme kwamba elimu si bure. Haiwi bure kwa sababu kila mwezi kuna pesa inaingia, ila ni bure kwetu sisi wazazi na walezi, kwa maana hatwendi tena kulipia, kwa sababu kama tungekuwa tunalipa ingekuwa ni mara mbili. Yaani huku uende ukalipe shule, lakini haitoshi, huku unaenda unalipa kodi. Kwa hiyo tuisaidie serikali kwa mfumo huu. Asanteni kwa kunisikiliza.